Namuona Loren Japhet akimfundisha jab back jab, akimwelekeza. Yes, round namba 1 hii katika bauti namba 2. Asante. Naona wamechangamka. Naona wamechangamka. Naona wamechangamka. Yes. Tyson akionekana na nguvu. Oh, blue corner Tyson akionekana na nguvu, Loren Japhet anajaribu kusukuma jabu. Anajaribu kusukuma jabu, dogo anaonekana na nguvu. Bwana Tyson huyo. Naona Goodluck ana mtihani mzito kidogo raundi ya kwanza, sijaiona nisema ni raundi ya kwanza. Bwana Tyson ameanza kwa kurupuka, si ni aje, lakini wote naona wakiwa na utayari. Wakiwa na tayari, wameanza kwa spidi kiukweli. Wameanza kwa spidi kiukweli. Naona raundi ya kwanza, siku zote raundi ya kwanza inakuwa haina mapepe, yani raundi ya kwanza itakuwa utulivu mkali sana. Lakini wameanza kwa kasi, ngoja tuone. Ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone. Bauti nzuri. Tyson akiforce ndani. Tyson ana force ndani. Naona Dogo Lola ana score, ana score, ana score. Score vizuri kabisa. Anataka kutembea ameondoka kaka yake. Tyson ana nguvu, ana force. Naona ana force kwa nguvu zote. Ana force kwa nguvu zote. Naona Lola anakimwelekeza mdogo wake. Naona akimwelekeza mdogo wake achangamke. Tyson naye akiforce. Tyson akiforce. Sasa raundi ya kwanza imeisha.
Mwisho wa round ya kwanza.
Raundi ya kwanza bwana.
Mwisho wa round ya kwanza.
Sisi tunaujua bwana, au sio ambao tayari tushatangulia kwenye mchezo wa masumbu.
Bout ina jumla ya raundi 4. Kwenye red corner Goodluck Japhet na blue corner Emmanuel
Raundi ya kwanza bwana inabidi utulivu wa juu sana. Raundi ya kwanza inatakiwa utulivu sana, lakini
Niko hapo kuwakumbusha kuwa medali ambazo mabondia wanavalishwa usiku wa leo zimepewa udhamini wa kutosha TZ Agency ambao wamesababisha usiku wa leo wa ngumi kimbunga kuwa na
cha ajabu naona mabondia wana spidi. Elias naona Emmanuel ana spidi, Japhet Goodluck Japhet ana spidi ya mashambulizi yake. Ngoja tuone raundi ya pili. Naona Japhet akimwelekeza pale Goodluck na Cholila akimwelekeza Emmanuel.
The Hero Sports Promotion pamoja na OTAP wamesimamia kinaga ubaga kuhakikisha tunapata burudani ya mchezo wa masumbwi kwenye usiku wa leo.
Ngoja tuone raundi ya pili kila mtu atakuja na skills gani.
Seconds out of the ring,
Ngoja tuone raundi ya pili, kila mtu ashaambiwa na kocha wake.
round.
Ngoja tuone mchezo mzuri. Tuone raundi ya pili itakuwaje. Naam, raundi ya pili. Mchezo wa pili naona kasi kidogo imepungua, wameanza naona wana utulivu. Kila mtu kashaonja punch ya mwenzake kwamba ana power, mwenzangu amenizidi power. Umeona yule pale akimwelekeza mdogo wake Goodluck. Dogo anajaribu kuhesabu.
Anafuata nyendo za kaka yake. Naam. Safi, na jabu zikimpata Emmanuel. Naona Japhet anatembea na hesabu sukuma moja moja pale. Emmanuel ana force, lakini focus yake bwana sio nzuri sana kwa sababu hana waving. Yes, manuva hana. Hiyo ndio raundi ya pili bwana. Kila mtu ashaona mwenzie nguvu zake ziko wapi. Tyson naona kama kachoka hivi. Tyson namuona kama kachoka. Tyson ni Emmanuel lakini yake yake ni Tyson. Ameanza kwa kasi sana na kama kachoka. Alafu Goodluck namuona bado ndo akifanya mahesabu, ndo akizidi kupushiwa na kaka yake. Fanya hivi, fanya hivi. Na bauti nzuri bwana, bauti nzuri. Leo ngumi za leo naona nzuri. Ngumi nzuri. Mabondia wamejiandaa. Mabondia wamejiandaa. Sasa anafanya mashambulizi. Goodluck Japhet amefunga gadi. Kwa hajafanikiwa Emmanuel. Emmanuel ke yake Tyson hajafanikiwa mashambulizi. Aish. Emmanuel bwana namuona upepo kama mkata. Upepo hana. Upepo ndo unamsumbua. Safi, raundi ya pili imeisha.
Mwisho wa round ya pili.
Safi. Mabondia wote wamecheza vizuri.
Mwisho wa round ya pili.
Naona kila mtu anashaanza kumheshimu mwenzie.
Bauti hii ina jumla ya round 4.
Mara raundi kwanza ameanza kwa kasi.
Kwenye red corner ni Goodluck Japhet na blue corner ni Emmanuel
Hususan Tyson ameanza kwa kasi, lakini raundi hii naona akapunguza kidogo kasi, alafu kama upepo design unamkata fulani.
Medali ambazo zinavaliwa usiku wa leo zimepewa nguvu kubwa na TZ Agency.
Ila huyu Japhet anahesabu bwana, anahesabu, anafanya hesabu zake, huwa akipushiwa na kakaka kielekezo.
Shukrani za dhati ziende kwa Fehim ambao ndio waandaaji wa usiku wa leo, kwa Kumi Kimunga, mzee wetu wa karibu Ota, ambao wamesimamia mchakato mzima wa tiketi kwenye usiku wa leo wa ngumi Kimbunga.
Na Loren Japhet. Kwa mchezo mzuri. Mchezo ni mzuri. Vijana wanakuja kwa kasi, wanafanya mazoezi. Wanafanya mazoezi.
Seconds out of the ring,
Naam,
wasaidizi nje ya ulingo.
naingia raundi namba 3. Ngoja tuone.
Round namba 3.
Kila mtu kashamwambia, kashaambiwa na kocha yake, ngoja tuone nini kinaenda kufanyika. Naona dogo Goodluck Japhet ana jab snap kama kaka yake. Anataka kutembea miondoko kaka yake. Huyu Tyson ana force. Tyson ana force. Ana nguvu lakini namuona akitulia kidogo. Amepunguza kasi alikuwa ameingia nayo mara kwanza. Naam. Safi, namuona Goodluck akijaribu kupiga body punch. Goodluck mazoezi anayo na kama amejiandaa. Goodluck amejiandaa. Goodluck amejiandaa na mazoezi yuko vizuri kwa sababu upepo bado anaonekana nao kumzidi Tyson, kwa sababu Tyson alianza kwa kasi sana. Ila bado mchezo mzuri, bado mchezo mzuri. Wote wawili, Tyson akifanya mashambulizi bado Goodluck anambia mimi nifanya mazoezi.
Safi, mchezo mzuri, mchezo mzuri, mchezo mzuri. Namwona GOODLUCK JAPHET akiweka umakini. Jab snap, afanya mashambulizi yake kwa makini, akimpiga movement kidogo. Tyson naye ana nguvu, anajaribu kupiga sehemu ambazo zimekaa wazi. Asante. Safi, wote wamejiandaa, mchezo mzuri. Mchezo mzuri wote wawili. Naona Goodluck anahesabu huku akipushana kakake chini. Tembea, fanya hivi. Kwepa anatembea na score. Tyson ana force. Tyson ana force. Tyson anajaribu kufanya mashambulizi lakini upepo naona ndo kidogo unamsumbua. Asante, raundi ya tatu imeisha.
Mwisho wa round ya tatu. Hii ni bout ya pili yenye jumla ya raundi 4.
Ngoja tuone raundi inayofuata, na hii ndio ya mwisho ya nne.
Kwenye red corner ni GOODLUCK JAPHET na blue corner ni Emmanuel Sylvester.
Haya, namuona Japhet pale, Loren japhet akimwelekeza mdogo wake,
Ibakie round moja ya nne, tufahamu nani ni mshindi kwenye hii bout ya pili.
akimwelekeza mawili matatu, huku Cholila naye akimwelekeza Emmanuel aka Tyson. Wanaenda raundi ya mwisho ya nne. Yes, wote wamecheza vizuri, wote wana score vizuri. In short wamejiandaa vizuri maboksa. Maboksa wamejiandaa vizuri.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, round ya nne.
Naam. Naona raundi ya mwisho hiyo wanapeana fair play kwamba badala ya kupigana maisha yataendelea kama kawaida. Naam, raundi ya nne hiyo. Safi, namuona Goodluck ameanza na jabu. Sasa naona sukuma jabu anafanya hivi. Tyson anajaribu kufanya mashambulizi. Safi, umakini bado wote wawili, umakini bado upo. Umakini upo wote maboksa wote wawili. Umakini upo. Na wote wamefanya mazoezi kiukweli. Naona hakuna ambaye mpaka sasa, naona kila mtu amechangamka, bado yuko makini. Tunaojua bwana, uliotangulia kucheza mchezo huu, ikishafika raundi ya mwisho kama hivi, ukishazidiwa vipengele fulani, unakuwa ni mtu fulani ambaye anataka kufanya mashambulizi, lakini mwili tayari ushachoka. Unaona Goodluck akijaribu kupiga jab jab, akijaribu kupiga movement zake huko anasukuma huko anatembea. Tyson akifocus ndani. Safi, mchezo mzuri. Safi, mchezo mzuri. Wote wamefanya mazoezi, wote wamefanya mazoezi, wote wamejiandaa. Wamefanya mazoezi. Wote wamefanya mazoezi. Naona Tyson akijaribu kupiga body punch. Mchezo uko vizuri, wote wana umakini. Raundi ya mwisho lakini bado wana umakini. Wana umakini. Namuona Loren Japhet pale akimwelekeza mdogo wako. Mdogo wake bado sekunde, lakini yeye ndo anajua anachokutana nacho juu, anajua anachokutana nacho. Kwa hiyo wa chini utaongea, lakini mimi najua unapotaka nifanye wewe Nitafanya, lakini lazima niwe makini kwanza. Safi safi. Asante, naona
Mwisho wa bout ya pili, round ya 4 imetamatika.
pambano limeisha. Naona raundi ya mwisho imeisha hiyo.
Kwenye red corner ni Goodluck Japhet na blue corner ni Emmanuel Sylvester.
Na pambano limeisha. Safi kabisa, wamecheza vizuri, madogo amejiandaa. GOODLUCK JAPHET amejiandaa vizuri, amecheza vizuri.
Tunasubiri matokeo ya judges kujua nani ni mshindi wa bout.
Emmanuel aka Tyson naye kacheza vizuri.
Lakini wakumbushe tu medali ambazo zinatolewa usiku wa leo.
Tuachie majaji. Tuachie majaji ndio wazungumze.
Medali ambazo zinatolewa usiku wa leo zinadhaminiwa na TZ Agency, ambao wao ndio wametia nguvu kweli kweli mpaka mabondia kuvaa medali kwa wale ambao watafanikiwa kushinda kwenye mapambano ya leo. Lakini Play Heroes Sports Promotion ndio waandaaji wa usiku wa ngumi kimbunga kushirikiana na OTAP ambao ndio wamesimamia mchongo mzima wa ticket kwenye usiku wa leo wa ngumi kimbunga. Bout ya pili imekamilika. Goodluck Japhet dhidi ya Emmanuel Sylvester. Tusubiri matokeo ya judges kujua nani ni mshindi wa bout hii namba 2.
Nasubiri majaji. Nasubiri watu wa mwisho, watu wa mwisho ndio nasubiria hapa nani kashinda.
Shout out kwa TZ Agents wamesababisha medali pia ambayo inapatikana usiku wa leo. TZ Agents. Shout out to Overtap, shout out to Fay TV na tupo live right now.
Matokeo ya judges ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Modest Rashid ametoa 40 points kwa 36. Judge namba 2, Ramadhan Palasa ametoa point 38 kwa 38. Judge namba 3, Mohamed Ngaza ametoa point 37, 39 kwa 37. Kwa mantiki hiyo, the winner is kutoka red corner, Goodluck Japhet.
Safi, sauti nzuri.
Medali, medali. Tunasubiri medali ambazo zimeandaliwa na TZ Agents. Anapewa bondia kutoka red corner Goodluck Japhet ambaye amekuwa mshindi wa bout namba 2 kwenye usiku wa leo wa ngumi kimbunga. Na anayekuja kumvalisha medali sio mwingine ni bondia Ibrahim Class Mawe.
Tunakwenda kwenye bout